Imani yangu kwamba timu itashika uzi ule ule. Tuko Kigoma. Kwanza makamu wa rais analeta salamu zake nyingi sana. Alitaka kuwa nanyi huko, lakini kwa sababu niko Kigoma imebidi abaki na mimi huku. Kwa hiyo tuko Kigoma, tunawatakia kila la heri. Naitakia Yanga Day iwe njema, mmalize kwa salama, mambo yote yaishe salama. Na ni imani yangu kwamba Yanga leo itafanya vitu vyake, timu mpya tutaona mambo yake dhidi ya Bandari ya Kenya.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, na pia wanayanga wanakushukuru sana kwa kuwapatia hati kwa ajili ya kujenga uwanja wao wa nyumbani, uwanja wa Dar es Salaam Young Africans.
Sawa sawa. Kabla sijamaliza, naomba mumpe salamu sana mama yetu Mama Fatma, mwambie watoto wake tuko huku.
Nashukuru sana.
Haya, kila la heri wananchi, wananchi.
Mheshimiwa Rais, subirini wananchi, subirini awasalimu tena. Mheshimiwa Rais, naomba uage tena.
Vaa jezi ya mwananchi unasema, kweli hii ni timu ya wananchi. Huyu ameturejeshea heshima na anaendelea kuipa heshima Young Africans toka alipowasili klabuni kwetu, naye ni Ghalib Said Mohamed GSM, mwananchi. GSM, GSM, GSM. Tunaye pia Mheshimiwa Abasi Tarimba, mbunge anayemaliza muda wake Kinondoni, lakini anatetea pia, lakini yeye pia ni mmoja wa wakurugenzi wa SportPesa, wadhamini wa Young Africans, naye ni mwananchi. Tunaye pia rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Huyu heshima aliyetupa nayo sio ya kuielezea, huwezi kumaliza sasa hivi. Engineer Hersi Said, asante sana. Lakini tunaye pia makamu wake Arafat Haji, makamu wa rais, asante sana kwa kazi nzuri. Tunaye pia Salah Said Mohamed, asante sana Salah, umeendelea kutuunga mkono. Kazi nzuri sana. Na wote ninawataja wako hapa. Tunao wajumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans ambao wanafanya kazi usiku na mchana. Nianze na Rogers Gumbo, mwananchi. Tunaye Yanga Makaga, yani yeye mpaka jina la kwanza linaanzia na Yanga. Yanga Makaga, mwananchi. Tunaye rafiki yangu Gerard Kihinga. Gerard Kihinga. Sawa, asante sana Gerard. Naye ni mwananchi. Tunaye Alex Ngai, yupo hapo Alex Ngai, mwananchi. Tunaye pia Saif Gulamali. Saif Gulamali bahati mbaya yeye hayupo, lakini ni mjumbe wa kamati ya utendaji. CEO wetu ni Andre Mtine, mwananchi. Tunaye pia operation officer Zayana Abdul, amefanya kazi kubwa sana Zayana, mwananchi. Asante sana Zayana. Lakini pia tunaye pia mama yetu.
Mwenyekiti wa DRFA Lameck Nyambaya naye ni mwananchi. Rais pia wa Al Ahli Tripoli ya Libya amekuja kwa shughuli hii, amekuja na jeti yake inamsubiri pale, na baada ya shughuli hii anaondoka. Rais wa Ahli Tripoli yuko pale juu. Asante sana. Sasa mimi nimetambulisha wote hao, lakini nimemsahau pia Munir Said, mjumbe wa kamati ya utendaji, naye ni mwananchi. Asante sana. Sasa Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, mimi nimetambulisha wote, baadaye nitarudi kutambulisha wadhamini. Nikupe nafasi hii kwa sababu wewe ndio mwenyeji wetu hapa, wewe ndio mwenyeji wetu, utueleze tuna big surprise leo, watu wanataka kusikia hiyo surprise gani? Karibu sana Rais.
Yanga oye! Daima mbele! Asante sana wananchi. Leo sio siku ya speech leo. Leo ni siku ya burudani. Kwa kipekee kabisa nitambue uwepo wa mgeni wetu rasmi, Waziri wa Ardhi, kaka yangu Deo Ndejembi, nikukaribishe. Huyu ni mwananchi mwenzetu, kijana mwenye uwezo mkubwa na ameaminiwa na Mheshimiwa Rais katika sekta ya ardhi. Tuko naye hapa kama mgeni wetu rasmi, tunakushukuru sana. Lakini kwa kipekee nitambue pia uwepo wa Mr. Ghalib. Sisi Yanga tunamheshimu yeye kuliko kitu chochote. Tusimame wananchi kwa heshima yake, tusimame wananchi kwa heshima ya Ghalib Said Mohamed. GSM, GSM, GSM. Tunakushukuru sana Mr. Ghalib. Thank you very much. Mkurugenzi wa Silent ambaye ni Salah, ndugu yangu, tunatambua pia uwepo wako. Asante sana. Yanga oye! Baada ya kuwashukuru wageni wetu wote na itifaki ikiwa imezingatiwa, namheshimu sana na nampenda sana kaka yangu Anton Mavunde. Tafadhali Anton, huyu ndiye aliyotutoa kwenye bakuli huyu. Tumpigie makofi wananchi. Yanga oye! Asante sana. Sasa ndugu wananchi, ninayo nafasi ya heshima kumkaribisha mgeni wetu rasmi kaka yangu Deo Ndejembi, Waziri wa Ardhi, kwa ajili ya kutoa salamu muhimu kuliko zote. Tuwe makini. Karibu sana mheshimiwa.
Wananchi, wananchi, wananchi wenzangu, nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Chalamila. Nitambue uwepo wa Katibu Mkuu Wizara ya Michezo ndugu yangu Msigwa. Mimi ninafuata nyayo zile zile alizozisema rais wetu wa Yanga kwamba leo sio siku ya hotuba. Nimesimama hapa kwa kazi moja tu. Majuzi wakati wa AGM ya Yanga, rais wa Yanga alinipigia simu, na aliponipigia simu ilikuwa ni kuhusiana na hati ya eneo la wananchi pale Jangwani. Na siku ile kwenye simu ile kwenye AGM nilitoa ahadi ya kwamba serikali kwa kushirikiana Wizara ya TAMISEMI wa Dar es Salaam na Wizara ya Ardhi tutajitahidi ndani ya wiki mbili kwa kufuata taratibu zote za kisheria Tuwe tumekamilisha hati ili wananchi tupate uwanja wetu wenyewe. Leo nina furaha ya kusema haijafika wiki mbili, taratibu zote zimekamilika, tumejiridhisha na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata hati yao. Inaonyesha ni namna gani taratibu zikifuatwa hati hutoka haraka. Sasa niseme tena, leo sio siku ya hotuba. Naomba kwa heshima na taadhima, kwa sababu pia leo nimepata heshima hii kama mwananchi mwenzenu, nikabidhi hati ili twende tukajenge uwanja wetu wa Yanga.
Yanga oye! Yanga oye! Wananchi, lile deni linakaribia kufika siku yake. Leo namtambulisha rasmi mwekezaji wa uwanja wa Young Africans GSM. GSM. Ndugu wananchi, kwa heshima hii ya kipekee kabisa, tuchukue fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ombi hili lilianzia kwake Ikulu, tukalipeleka, akalipokea, akatoa maelekezo, na leo tunapozungumza kupitia waziri wetu tunapokea ardhi hii. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana Young Africans, na tunakuahidi tutajenga uwanja katika ardhi hiyo. Mama Samia oye! Yanga oye! Mheshimiwa Msigwa, nafikiri huu ni wakati wako. Sisi tunatamani tutoe shukrani kwa mama. Mimi nakukabidhi kipaza ndugu yangu.
Wananchi, Mheshimiwa Rais ametupatia eneo kwa ajili ya kujenga uwanja. Haya, nisikie shangwe. Wananchi, mnataka kusikia salamu zake? Hebu watumieni salamu wale jamaa, watumieni salamu. Wananchi, hebu turudie, watakuwa hawajasikia. Samia Suluhu Hassan oye! Kila mmoja sema usituchezee. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais naye hapa. Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Marhaba, marhaba, Msigwa, habari za huko uwanjani?
Nipo uwanjani Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Jana simu ilitusumbua kidogo juzi, lakini leo tuko sawa. Niko na waheshimiwa mawaziri na viongozi wa Yanga pamoja na viongozi wa kamati ya utendaji. Mheshimiwa Rais, wana Yanga wamejaa uwanja wa Benjamin Mkapa, wengine wako nje wanasubiri kukusikiliza. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Asante, asante Msigwa, nashukuru sana. Nimekaa kwenye TV toka saa 10 nafuatilia yote yanayoendelea.